Now, companies involved in debt collection have been urged to strictly comply with the law when reclaiming assets. Speaking in Nairobi, stakeholders from the forward travelers vehicle transport sector expressed concern over the disappearance of several vehicles allegedly repossessed without following due legal procedures. The group is now calling on the government to implement clear guidelines and safeguards to protect Kenyans from aggressive and, in some cases, unlawful debt recovery practices, especially in situations where the legal framework is unclear or poorly enforced.
Wanataka tufuate sheria wao na wao hawafuati sheria, kwa sababu sheria inafaa kukata across the board. Wao wafuate sheria na sisi tufuate sheria. Hakuwezi kuwa na mgongano au mgogoro. Kama wanafuata sheria hatuwezi wa blame, lakini sasa tuna blame kwa sababu they don't follow the law. Sisi tunachukia gari imechukuliwa without any service, hata hatuelewi venye kuliendelea, we don't know hata kama kuna order kama ilitoka ya gari iende. So tunaweza omba ARA iweke sheria iseme ya kwamba mwenye gari hafai kushotwa unless decretal amount imeenda beyond the covered amount. Ikienda beyond 3 million, from there you can be able to negotiate.